Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyo ada ni kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe na Esther Matiko leo katika kesi yao ya kutolewa uamuzi iliweza kusimamiwa na Jaji Sam Rumanyika. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba jaji huyu pia aliweza kuelezea masikitiko yake na kusema kwamba sielewi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilitumia kifungu gani cha sheria kuwataka washtakiwa kuripoti polisi kila wiki, kwa sababu shauri likishafika mahakamani haliwezi tena kurudi polisi kabla halijafanyiwa maamuzi. Kama ilivyo kawaida, ndugu mtazamaji wangu, shauri lolote mara nyingi linatokea polisi na linaenda mahakamani ili kupatiwa ufumbuzi, na sio litoke mahakamani lirudi tena polisi kwa ajili ya ufumbuzi. Basi akaendelea kwa kusema kwamba ni dhahiri kuwafutia dhamana kulijenga hisia kuwa mahakama ilishindwa kufanya kazi yake inavyopaswa. Basi ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Jaji Sam Rumanyika aliweza kusema kwamba inawezekana ni dhahiri kuwafutia dhamana kulijenga hisia kwa mahakama kuwa ilishindwa kufanya kazi yake inavyopasa. Yaani maana yake mahakama iliminya uhuru wa wafungwa wake. Basi akasema tu kwamba na hii ni aibu kwa swala hilo lililotokea kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Mbowe na Matiko, ni kwamba ni aibu. Akaendelea kwa kusema kwamba kungekuwa na maneno mengine ya kisheria ya kuelezea hali hiyo ningeyatumia, lakini niseme tu ni aibu. Basi jaji huyu ameweza kusikitishwa sana na kitendo hicho. Lakini ndugu mtazamaji wangu, mara baada ya kuachiliwa huru Mheshimiwa Freeman Mbowe aliweza kupata wasaha wa kurudi katika ofisi zake na kuendelea chama kinaendeleaje. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Mheshimiwa Mbowe aliweza kurejea kwanza ofisini kabla hajapata muda wa kupumzika. Lakini Mheshimiwa Zitto Kabwe aliweza kuandika kwamba Jaji Sam Rumanyika katika kufuta uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana Freeman na Esther Matiko ametaja misingi 9 ya mahakimu kuzingatia katika maombi ya dhamana. Basi Mheshimiwa Sam Rumanyika aliweza tena kutaja vitu fulani ambayo vinaweza vikafikirika katika kesi za udhamini. Cha kwanza aliweza kusema kesi kama inadhaminika. Cha pili, kutoa dhamana ni tafsiri dhahiri ya mahakama na dhana ya kikatiba ya kuwa mtu hana hatia mpaka mahakama itakapomhukumu na si vinginevyo. Namba 3, alisema kufuta dhamana kunahitaji sababu kubwa kuliko sababu ya kumpa mtu dhamana. Namba 4, akasema mahakama izingatie ukubwa wa kosa kutoa masharti ya dhamana. Namba 5, masharti ya dhamana yawekwe bila kuleta hisia kuwa mpango ni kuminya mtu dhamana yake. Namba 6, akaweza kusema mahakama izingatie adhabu kwa makosa yaliyopo mbele yake ili pale ambapo mshtakiwa akitiwa hatiani asiwe ameadhibiwa mara mbili. Namba 7, sababu ziwe zinazokubalika mahakama yoyote duniani na sio kwa sehemu moja tu. Namba 8, aliweza kusema kwamba mahakama izingatie msongamano uliopo gerezani, na je, kutoa dhamana au kufuta dhamana kunachangia au kupunguza msongamano wa watuhumiwa gerezani. Namba 9, aliweza kuandika mahakama izingatie kuwa uhuru ya mshtakiwa hauna mbadala. Basi Sam Rumanyika aliweza kumwachia huru Mbowe na Matiko, bali pia amefuta masharti yote ya dhamana ya kuripoti polisi kila wiki ambayo waliokuwa wameweza kupangiwa. Tanzania bado ina majaji kwa uhakika. Basi Mheshimiwa Zitto Kabwe akaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Jaji Sam Rumanyika. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, lakini usisahau kusubscribe.